Habari zenu ndugu zangu, leo nipo car wash, niko hapa nasubiria gari yangu ioshwe, ndo napewa umbea. Nimeshindwa hata kusubiri niingie kwenye gari niwaambie. Sasa ndugu zangu, jana usiku kilichotokea.
Habari yako mtazamaji wa Sukari Media, kama bado hauja subscribe, bonyeza alama ya kengele uwe wa kwanza kupata habari zote kutokea hapa Sukari Media. Mwanamitandao maarufu hapa nchini Tanzania kutokea huko nchini Marekani, dada wa taifa Mange Kimambi leo amefunguka kuhusiana na mume wake kuhudumia familia ama kumhudumia yeye Mange Kimambi. Na hiyo imetokana na baada ya shabiki mmoja wa Mange Kimambi kumuuliza kuhusiana na namna ambavyo anajiweka mitandaoni Mange Kimambi ambaye hivi sasa anafanya maudhui ya udaku ama umbea, ambapo ameonekana akicheza na kukata viuno. Hivyo shabiki yake alimuuliza kwamba je, mume wake haoni yale mambo na kama anaona anachukuliaje? Ndipo Mange Kimambi alipofunguka kuhusiana na mumewe kuyaona yale mauno ambayo anayakata wakati ambapo anatoa umbea kwenye mitandao ya kijamii. Mange Kimambi awali alisema kwamba yeye mume wake anaona kila kitu ambacho anakifanya kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia hata akimuuliza anamwambia kwamba ni utamaduni wa Watanzania wote, hivyo ni kitu rahisi, na akimwambia kwamba endapo ataacha kufanya vitu anavyovifanya basi itabidi mwanaume huyo amhudumie kwa 100%, ambapo Mange Kimambi amesema kwamba kufuatana na hilo mume wake inabidi amwache ili aendelee kufanya kazi zake, mwisho wa siku na yeye aweze kujihudumia. Lakini baada ya mjadala huo kuendelea, Mange Kimambi amefunguka zaidi kuhusiana na huduma ambazo anahudumiwa na mume wake. Mange Kimambi ameandika hivi, amesema huyu kuna wakati alikuwa ananihudumia kwa 100% na hata leo app ikifa atanihudumia kwa 100%. Ni vile sipendi kuwa tegemezi mpaka hela ya pedi naomba. Napenda financial freedom ili niwe na sauti ndani ya nyumba, ila mambo ya 50 kwa 50 ndo siyawezi. Mimi najihudumia mwenyewe mambo madogo madogo, ila mambo ya mortgage, sijui bills za ndani ya nyumba, sijui kulipia expenses kubwa ndo sitaki. Na pia napenda security kwamba leo app ikifa nina mwanaume wa kunisaidia, yani sitetereki. Hata mwaka jana nilivyopata matatizo nikapoteza accounts, sikupata stress zozote sababu nina kidume ndani ya nyumba, ila pia nina akili za kuwajua wanaume. Hata awe mzungu, ukishakuwa tegemezi la 100%, heshima ndani ya nyumba inapungua. Yaani chochote ukiambiwa lazima useme yes, especially sisi tuliotoka Afrika. Eti huna kitu alafu ulete mdomo uchelewe kuitwa N-word kwenye ugomvi. Hivyo ndivyo alivyoandika Mange Kimambi. Kwa maana hiyo inaonyesha kwamba mume wake anamsupport kwa kila kitu ambacho anakifanya, na Mange Kimambi pia amekiri kwamba yeye hapendi utegemezi, ndio maana amejikita katika utafutaji wa maisha yake binafsi kupitia application ambayo anaposti habari mbalimbali hususan umbea. Hii ni Sukari Media.